Familia ya Wendy Mrema ambaye anadaiwa kumuua mama yake akishirikiana na waganga wawili wa kienyeji mkoani Kilimanjaro imesema baada ya kuwaita wateja wote walionunua maeneo kabla na baada ya sakata hilo la mauaji, imegundulika kuwa kuna changamoto za usainishaji kwa baadhi ya mikataba. GADI TV tumefika nyumbani hapa kwa mara nyingine ili kukufahamisha kinachoendelea, ikiwa ni siku chache zimepita toka ilipogundulika kuwa kuna taarifa za Wendy Mrema kudaiwa kumuua mama yake na kumficha kwenye shimo kwa zaidi ya miezi 10, huku akiendelea kuuza baadhi ya mali akisema fedha hizo anazituma nchini India kwa ajili ya matibabu ya mama yake, jambo ambalo linasemekana halikuwa la kweli. Hii ni GADI TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Kwa jina naitwa Manfred Rothblitz. Tulitangaza kwamba watu wenye zile documents, mikataba ya mauzo waweze kutuletea ili tuweze kuipitia kama familia, tuichambanue ili tujue ipi ambayo ni halali na ipi sio halali. Kwa hiyo baada ya kupitia, tumeonana nao wote, walitoa ushirikiano wakaleta, tumeziangalia, lakini kuna taratibu nyingine ambazo zitafuata. Kwa hiyo kwa leo hatukuwa na maamuzi ya mwisho, lakini taratibu zinaendelea. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba ndani ya wiki moja tutaweza kutoa maamuzi, kwa sababu bado kuna taratibu nyingine za kufuatilia. Lakini kwa kifupi tunashukuru Mungu kwamba hakuna waliojitokeza kwamba wanamdai marehemu. Ni baadhi ni issue iliyojitokeza ni mambo ya mashamba tu.
Okay, mlichokigundua hasa kwenye zile document ni kitu gani, labda kwa picha tu?
Kwa kifupi zile documents tulipata zina shida kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya documents ambayo mama mzazi ambaye ni marehemu alisign na zingine alimpa mamlaka mtoto wake. Sasa inabidi tujaribu kuingia kwa ndani zaidi tuweze kujua lipi ni lipi na je kweli ni maagizo sahihi ya mama. Kwa hiyo kwa kifupi ni hilo tu.
Okay, ni watu wangapi ambao wamewasilisha nyaraka za kuuziwa maeneo kwenye kikao ambacho mmekifanya leo?
Takriban ni watu 7 tofauti. Kwa hiyo ni maeneo 7 tofauti. Ukiangalia ile mikataba ni thamani ya karibu ya kati ya shilingi milioni 280. Maana ni baadhi maeneo tofauti kwa bei tofauti tofauti.
Mimi naitwa Musa Joseph Lari, mwenyekiti wa kijiji hichi na kama mlinzi wa amani mahali hapa. Leo kulikuwa kuna kikao cha familia hapa na walitualika ili kuhudhuria kikao hicho. Kwa maana kwamba sasa waliagiza wale walionunua maeneo husika hapa walete ile mikataba yao leo.
Wakati maeneo haya yanauzwa, wewe labda ulishirikishwa?
Kwa asilimia kubwa mama ambaye ni marehemu alifika ndani ya ofisi yangu ya kijiji zaidi ya mara 5, mara 4 na hao wateja wake. Ina maana kwa asilimia 100 tulishirikishwa.
Wewe ulipoona kwamba mama haonekani, ulihisi labda pengine huenda amesafiri kwenda nje ya nchi kama ambavyo ilikuwa inadaiwa na mtoto wake, au ulihisi nini?
Hii kwa kipindi chote kulianza kutokeza wasiwasi baada ya ule mwezi wa pili kwenda wa tatu. Sasa ni kama nilivyokwisha kuongea na vyombo vya habari mwanzoni, mama huyu ambaye ni mtoto wake ambaye anaitwa Wendy tulishamuita ndani ya ofisi kwa ajili ya kutaka kujua mama huyu yuko wapi, kwa nini mama asionekane wakati ni raia wa ndani ya kijiji hichi. Basi tulichukua hatua hizo tulizoweza kuzichukua na mwisho wake ni haya yaliyokuja kujitokeza sasa hivi. Wakati mama alivyopotea, kuna baadhi ya viwanja ambavyo viliendelea kuuzwa, kwa maana kwamba sasa ili kuweza kumtibu mama, ambapo sasa hata mara ya mwisho tulihitaji kitu kama milioni 10 kuweza kumalizia nini mama apate nauli katika zile siku 3 kuweza kuwasili hapa.
Ambavyo ni kama vipi? Yani kama wewe unavyokumbuka kumbuka hivi.
Nakumbuka kama hii nyumba hapa ambapo ilikuwa ndio kiwanja cha mwisho ili mama aweze kuwasili hapa, lakini matokeo yake ilikwenda tofauti, hatukumuona.
Kuna taarifa kwamba mama alikuwa na saini kama shahidi, labda hebu tufafanulie.
Mahali pengine mama alimpa mamlaka mwanaye ambaye anaitwa Wendy, anasaini kama ndio mwenye eneo, na mahali pengine mama alisaini kama mama. Hata ukiangalia ndani ya mikataba hayo yanajionyesha vizuri.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.